How do you handle this situation? Mtu ambaye akona strong iman na knowledge yake is very weak. What we do, ile kitu ambaye makosa amefanya anabainishiwa at that time, because mtu ambaye akona iman anamwogopa Mwenyezi Mungu, akiingia katika makosa, akielezwa hii ni makosa, directly mtu anabadilika na anafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yake is very strong. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam inasema, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khataman min dhahabin fi yadi rajulin. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa kwa msikiti, akaona mwanaume amevaa gold ring, amevaa pete ya dhahabu. Sisi tunajua kwa sheria pete ya dhahabu ni wanawake peke yake wanakubaliwa kuvaa dhahabu na nini, wanaume hatukubaliwi kufanya nini? Kuvaa dhahabu. Fanazaahu fatarahahu. Mtume alayhi salatu wassalam alipoona tu hiyo makosa, alienda akachukua mkono yule mjamaa sahabi, akachukua hiyo ring na akaitupa chini. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadihi, leo mmoja wenu anaenda anachukua a portion ya makaa moto ama mawe moto, kisha anavaa kwa mkono yake. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema siku ya Kiyama wale wanaume wanavaa dhahabu wataadhibiwa naye, itakuwa ni sababu yao kuadhibiwa. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akambainishia huyu sahabi ambaye alikuwa amevaa dhahabu kwa mkono yake, imani yake was very strong, lakini hakuwa na hiyo knowledge ya kwamba mwanaume kuvaa dhahabu ni haramu. Mtume alayhi salatu wassalam akaichukua na akatupa na akasema hii maneno. Mtume alipoenda, baadhi ya masahaba wakamwambia yule sahaba, khudh khatimaka intafi bihi, chukua hii dhahabu yako, khalas, unaweza enda kuuza, unaweza enda kupatia mtu mwingine. Huyu sahabi akasema, la wallah, wallahi siwezi kuchukua, la akhudhuhu abadan waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siwezi kuchukua milele kitu ambaye Mtume alayhi salatu wasallam yeye mwenyewe ameitupa chini. Kwa hivyo imani yake was very strong na knowledge yake ilikuwa very weak. So mtu ambaye yuko katika hii situation, the moment anaelezwa hukumu ya kitu fulani, ala tul anafuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. That's why sahabi alipoelezwa na Mtume alayhi salatu wasallam is not allowed, aliwachana naye na akafunga hiyo chapter.